Right. Ninakusalimia tena mtazamaji wa Gospel Voice TV, na ninashukuru Bwana jioni ya leo kwa ajili yako, kwa sababu Bwana anakuwazia na anakukusudia mema, na niko na imani ya kwamba utainuliwa na utabarikiwa na huyu Mungu, maana ni wa ukweli. Kwa majina ninaitwa Pastor Raphael Maina na mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Nataka tuombe alafu tuingie kwa neno. Niko na imani ya kwamba tutabarikiwa pamoja na Bwana atanena na nafsi yako na utapata ushindi. Baba, ninakutukuza kwa wingi wa fadhili zako na neema yako maishani mwetu. Ninaomba ya kwamba jioni ya leo unene na sisi na utuwezeshe kulielewa na kulifahamu neno lako, na litakuwa la faida maishani mwetu. Ninaomba uso wako uangaze na ung'ae maishani mwetu, na ninaomba nuru yako ituangazie. Nitumie kama shombo na ujitukuze katika kila njia, maana wewe ni Bwana. Tunakupenda Mfalme, nena nasi na utuwezeshe, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen. Nataka tuongee jioni ya leo kama vile Bwana atatuwezesha kuhusiana na maombi ama kusudio la mtu kuomba. Na nikujulishe ya kwamba mwanadamu kupitia njia ya maombi hufanya mambo makubwa. Mwanadamu kupitia njia ya maombi hufanya mambo makubwa. Na jioni ya leo nataka tuongee kuhusu kuondoa giza katika maisha ya mwanadamu kupitia maombi. Kuondoa giza katika maisha ya mwanadamu kupitia maombi. Nikujulisha ya kwamba wakati Yesu alikuwa hapa duniani, aliongea akasema duniani kuna giza. In fact, alisema I am the light of the world. Na hiyo ni kukwambia ya kwamba hapa duniani kuna vitu zinasababisha giza ikue katika maisha ya mtu. Lakini ukiangalia kwa halisia ya ukawaida, vile tunaamuka na vile tunalala, alafu kesho kunakuwa mwangaza, tunaamuka, uulizwe giza iko wapi, huwezi ionyesha. Maana utasema kumeingia giza, tumelala, alafu asubuhi mapema jua limechomoza. Kwa hivyo hakuna giza katika uso wa dunia. Ili hali uelewe ya kwamba Yesu alipokuja alisema I am the light of the world. Usidanganywe na routine za maisha ati ufikiria hakuna giza katika uso wa dunia. Usidanganywe na routine. Ukikosa kusikiliza mwenye kuiumba dunia, useme ya kwamba mimi sioni kama kuna giza mahali. Nataka nikwambie ya kwamba kuna vitu hautaweza kufanya. Maana hata mwenye kutengeneza gari, kuna vitu alionyesha watu, akamwambia hii inaitwa brake, hii inaitwa mafuta, hii inaitwa gia, na ili uendeshe inaendaga hivi, hii ni steering. Na walipotuonyesha sote tunajua kuendesha magari, tunafuata hivyo. Hatufuati vile tunataka, ni vile tulionyeshwa. Na kwa hivyo mwenye kukuonyesha hii uso ya dunia, mwenye kuiumba, akisema kuna giza, uelewe kuna giza. Tunaambiwa hivi, ukisikia mamba akikwambia ndani ya maji kuna nyoka, usiweke miguu useme ati ya kwamba hakuna nyoka, mimi sijaiona. Mamba anakaaga ndani ya maji. Na kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani alisema kuna giza. Wakolosai chapter 1 and verse 13. Colossians chapter 1 and verse 13. Maandiko inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza kwa ufalme. Mungu ile kitu alifanya katika maisha ya watu na anaendelea kuwafanya ni kuwahamisha katika ufalme wa giza ama kutokana na nguvu za giza. Nataka nikuambie, giza ikiwekwa katika maisha ya mtu, mtu haonagi kama ako kwa giza.
Lakini dalili ya kusema uko kwa giza ni wakati mtu anatafuta kazi. Unatafuta kazi na wale watu wanapeana kazi wanakujua, mnajuana na wao, mnakutana, mnaongea, mnacheka, na mpaka unajua ya kwamba sasa mahali tumefika, kazi ikitokezea huyu ataniita. Lakini siku ile kazi imetokezea, hakumbuki ya kwamba kama uko, hakukumbuki kabisa kabisa kabisa. Yani haoni kama, yani mpaka anapiga simu, nitafutieni mtu wa kazi, nitafutieni mtu wa kazi, alafu kazi akishapeana mnakutana next day, anakuambia haya, woi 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 woi, mbona hunipigiagi simu? Sikukukumbuka, tulipeana kazi jana ya watu 10. Mpaka unashindwa mbona, na ni kwa sababu wewe uko kwa giza. Ukiwa uko kwa giza haukuagi kwenye mawazo ya watu. Hiyo ni kukwambia uko kwa giza. Na kwa hivyo kazi ya maombi ni ya kusaidia mtu aondoke kwa giza. Mtu akiwa kwa giza, watu hawashikagi jina yako. Unaambia mtu mimi ninaitwa Maina na mimi ni mchungaji. Baada ya siku ya dakika 15 ati ulisema unaitwa nani? Sasa huyo mtu ako kwa giza. Mtu akiwa kwa giza hakuna mtu mkubwa anakujuaga kwa jina. Ukiona mtu yeyote mkubwa hakujui kwa jina, uelewe uko kwa giza. Na ningependa nikuulize ujipime vizuri, mara yako ya mwisho kupigiwa na mtu mkubwa simu anakwambia ni hali tu nilikuwa nakujulia uko wapi. Sasa hiyo ukijipima na hiyo utaelewa kama wewe umefungwa kwa giza ama umewekwa kwa giza. Mtu mkubwa akupigie simu akwambia ni hali nakujulia, hiyo ni kukwambia wewe umetoka giza, umeishinda. Lakini ukiona ya kwamba huyo mtu mkubwa hawezi akakukumbuka, sasa ukumbuke ya kwamba uko kwa giza. Ama mtu mkubwa, hakuna mtu mkubwa anajua jina lako. Watu wote wanajua jina lako, ni watu wale mnashidaga na wao. Watu wakubwa kushika jina yako ni ya kwamba utolewe kwa giza. Na ningependa nikwambie maneno haya. Colossians chapter 1 and verse 13, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa hivyo watu hawafungu kwa giza kwa kupenda, kuna nguvu huwa zinatumika. Na ningependa nikujulishe kuna aina fulani za giza watu wanakuaga kwa zenyewe, lakini haujuagi kama uko kwa giza. Ukishajiona kwa hizi kategori tutataja mahali hapa, ninakuomba uingie katika msimu wa kufunga na ujiobee uondolewe katika hii giza. Na ninaongea hivyo ndivyo uweze kujikoboa, maana Mungu hataki watu wake wakae kwa giza, na ndio alitumana Yesu akuwe hapa duniani na akasema mimi ni nuru. Mungu hataki giza. Ukiangalia in the book of the Genesis, aliumba nuru kabla hajaumba jua. Kwa hivyo nuru ni tofauti na ile mwangaza ya jua. Jua liliumbwa chapter verse 14 ya Genesis chapter 1 na huko verse 14. Lakini ukiangalia verse 2 ama verse 3 hapo, aliumba nuru. Alisema na kuwe na nuru. Kwa hivyo nuru ilitangulia jua na mwezi. Ziliumbwa huko nyuma, lakini kulikuwa na nuru. Hiyo ni kukwambia kwamba hiyo nuru hiyo ndio inahitajika ukuwe nayo maishani. Kabla umulikiwe na jua, ukuwe na nuru fulani ambayo Genesis chapter 1 ukisoma pale utaweza kuziona. Na sasa basi, aina za giza ni gani? Ili ukijiona uko kwenye hizi category unaelewa mimi nahitaji niingie kwa msimu wa maombi ama nitafute mchungaji wangu aniombee. Efeso chapter 4 and verse 17. Ephesians chapter 4, wa Efeso 4 na mstari ni wa 17. Wa Efeso 4 mstari ni wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Kwa sasa msienende kama vile mataifa yaendavyo katika ubatili wa nia zao. Verse 18, maandiko, ambazo akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu. Aina moja ya giza inaingiaga kwa akili kulingana vile maandiko imesema, na ikiingia kwa akili sasa mwanadamu anakuwa totally ignorant. Aina ya giza ya kwanza inaitwa ignorance, hali ya kupuuza. Akili ikishawekwa giza, unaingia hali ya kupuuza. Yaani kila kitu chako ukifanya katika maisha unafanyaga ukiwa umechelewa, haufanyi on time. Hali ya kupuuza.
Unakuta ya kwamba ukiambiwa masomo ni muhimu uende shule, unapuuza masomo, unasema si lazima mtu asome, hata wale wengine walifaulu bila kusoma. Sasa hiyo ni giza, akili hiyo imejaa giza. Unakuta mzazi habebi masomo na uzito unaostahili. Sasa mzazi akiwekwa giza, utakuta ya kwamba ataambia watoto wake hata msiposoma mnaweza oreka. Sasa hiyo ni giza katika maisha. Mzazi ako kwa giza. Mtu anapopuuza masomo kwa karne ile tuko, huyo mtu ako na shida. Na shida ni ya kwamba akili yake imefungwa, akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu. Kutiwa giza ni kusema ya kwamba masikio yako imezibwa, hakuna warning ya mtu unaweza sikia. Unaambiwa nimekuona na fulani, na mimi nilimuona na fulani, na ndoa ya huyo mwingine ikavunjika. Mkitembea na huyu umeshikamana na yeye, mimi sijui ndoa hii yako itaelekea pande gani. Unasema mimi najielewa, tunasikizanaga na mke wangu sana, mimi sioni kama kuna kitu kinaweza tukosanisha. Sasa kutoka hapo unakuta ya kwamba baada ya kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa yako inavunjika. Ni akili kuwekwa giza. Unaelewa ya kwamba mtu yote ambaye ako na gari anaelewa, ukisikia kakelele kidogo kwa gari, kwa engine, washa huku kwa miguu, engine, usikie engine imepiga kelele kidogo na haujajua ni nini, unaambiwa usiignore, usimame na uzime engine, utafute mechanic. Maana ukiignore useme nimebakisha mwendo kasi nimebakisha kilomita kama 15 20, washa nifike nikaangaliliwe. Huenda hizo kilomita 20 ukienda utaenda kununua engine, na ungesimamia hapa ungerekebisha hiyo gharama na kitu kidogo. Sasa hiyo ndio inaitwa ignorance. Unaenda kipindi kirefu, mwisho unajikuta kwa hasara. Na giza ni kusema ya kwamba vitu vidogo una ignore. Yaani unasema ya kwamba hizi pesa ninapatanga haziwezi saidia mtu. Sasa hizi pesa huwezi save. Ninapata pesa ya chakula, napata pesa tu ya kukula na ya kulipa school fees. Ningependa nikujulishe pesa yote Mungu anaweka mikononi mwako. Kuna pesa ya Mungu hapo katika hizo pesa, ile inaitagwa tithe. Kuna pesa Mungu amepeana kama chakula ambayo unafaa ukule kutoka kwa hiyo pesa, na kuna pesa ya Mungu ingine iko hapo ndani inaitagwa mbegu. Mtu hakuragi kila kitu, lakini utasema hii pesa hakuna vile mtu anaweza weka, maana haiwekeki. Sasa akili yako ishawekwa giza. Giza ni kusema ya kwamba hauwezi ona tu vitu tudogo na uweze kurekebisha. Mswahili alisema usipoziba ufa utajenga ukuta. Na kwa hivyo akili ya mwanadamu ikiwekwa giza, baadhi ya vitu vidogo vyote ama ignorance itabebwa na akili yako. Hakuna kitu utachukuliaga seriously. Unakuta mtu anaambiwa na watu tarehe fulani tuko na shughuli fulani, utupeleke mahali fulani, tunaenda rorashio. Anasema muniandike kwa hiyo gari. Gari ndio inaandikishwa, watu wanaandikwa, tutaenda na fulani, tutaenda na fulani, tutaenda na fulani, tutaenda na fulani. Hiyo siku ya kwenda rorashio. Na hata jana usiku ulipigiwa simu uconfirm kama asubuhi mnaenda. Asubuhi ndio unasema na mimi nilikosa fare na kwa hivyo sitaweza kwenda. Unaulizwa, si hata jana uliconfirm unaenda? Unawaambia sasa basi kama mnataka niende munilipie fare. Wewe una inconvenience watu wengine, na ni kwa sababu ya kudharau, uliignore. Unasema ya kwamba mimi nilikuwa nafikiria tutalipa pesa ya maziwa leo asubuhi. Sasa nilipoenda nikaona hawakutulipa, sasa nikajua ya kwamba sitaweza kwenda. Na jana uliconfirm ya kwamba utaenda. Hiyo ndio inaitwa ignorance. Unapuuza tu vitu tudogo. Dalili zinakuonyesha ya kwamba mtoto yako msichana hivyo anaingia nyumbani saa 2 ya usiku, tabia yake itaharibika ama ishaharibika tayari. Lakini unasema ya kwamba ni mtu mkubwa, ataweza kujiangalia. Mwisho unaletewa katoto hapo, ndio unaanza kupiga kelele ya kwamba ukisema ya kwamba mimi sijui kwa nini Mungu ananionea. Sio kuonewa, ni wewe mwenyewe uliignore zile dalili ndogo. Akili ikiwekwa giza, mtu haonagi makosa. Hata zile vitu vidogo zinafaa kuwa makosa, huwezi ona. Nataka nikwambie mtu ambaye anaitwa Elijah kwa maandiko. Siku ile aliambiwa aende kwa mke mjane, atakula huko. Angeignore aseme ai, nimeenda kwa huyo mama hata ameniambia ako na uga ya siku moja tu peke yake. Sasa huko nitakaa namna gani? Na amesema hiyo uga anakula chakula ya leo tu peke yake. Sasa mbona Mungu unanituma kwa mwanamke ambaye hana kitu? Wewe fuata vile Mungu anasema, usiignore. Elijah angeignore vile aliambiwa aende kwa huyo mwanamke, Utakuta ya kwamba hangekula njaa. Aina moja ya giza inaitwa ignorance. Aina ya pili ya giza inaitwa non-achievement. Ukiona katika maisha hauprogress, hauna movement ya maisha, hakuna kitu kinasonga, uko kwa giza. Usitafute ati ya kwamba ni nini hii inafanyika, ati sijui kuna watu wananiingilia, wengine wanasema nimerogwa, wengine wameniendea sijui wapi. Wakati unakuta maishani mwako hakuna progress ya maisha, hiyo ni aina yake ya darkness. Maana washa nikuulize, kukiwa na giza kabisa, uigizwe kwa kinyumba kikubwa hivi, alafu uambiwe sasa kimbia, utakimbia mpaka wapi? Na unaona ya kwamba hakuna kitu ninaona, na ya kwamba sijui kama kuna vitu ziliwekwa hapa, mashuma itanigonga miguu ama kuna mashimo. Huwezi kimbia. Hata kwa barabara ambayo haujaitembea tena, ukifukuzwa mtu hutembeaga akirukaruka, maana haujui kama kuna mashimo. Giza ni kusema ya kwamba hiyo mwendo kasi watu huwa wanaenda nao kimaisha, wewe hautaweza kwenda na hiyo mwendo kasi. Utakuta watu wengine wakikimbia, wewe unaenda na mwendo wa kinyonga, maana haujui mahali unakanyaga kumekaaje. Hiyo ni kusema wewe unatembea katika sehemu ya giza. Watu wakiwa hawako kwa giza, maisha yao hukimbia. Unapoona mtu anatembea, maandiko inasema hivi, Ayubu 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7. Ndio uelewe Mungu hataki watu wakuwe na wakose na achievement. Maandiko inasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Tabia ya Mungu ni kuanzisha mtu akiwa na mwanzo mdogo, anahakikisha hatima yake ni kubwa. Hiyo ni kusema ya kwamba ile mwendo unatembea na Mungu, hata kama watu wengine wanaona unatembea polepole, kuna kitu una achieve. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema aliambia Daudi, nilikuchukua kutoka kwa kuchunga kondoo ukiwa mtu mdogo tu, nikakufanya mfalme. Hiyo ni kukwambia kuna achievement. Daudi alikuwa mchungaji kondoo akafanywa mfalme. Hiyo ni achievement. Mtu yeyote wako na Mungu na anajiombea, anaingia kwa misingi ya maombi, jambo moja litapatikana katika maisha yako ni progress. Utakapoona hakuna progress, uelewe kuna shida, na hiyo shida inaitwa umefungwa ama uko kwa giza. Na nikiongea hivi ningependa ujiangalie kutoka mwaka wa 2020 mpaka saa hii tuko mwaka wa 2025. Ni achievement gani unaweza onyesha katika maisha yako? Of course mwaka wa 2020 watu walisema kulikuwa na corona ndio vitu hazikufanyika, ni sawa, lakini hiyo hiyo mwaka kuna watu waliendelea zaidi. Tukaja 2021, 2022, unasema unajua saa hii ndio tuna recover kutoka kwa corona, ni sawa. Tukaingia 2020 ukasema sasa mambo mengi singeweza kufanya kwa sababu uchaguzi tumefanya tu last year. Yaani kila mwaka una kitu unasema ya kwamba kinazuia upate progress, ni kukwambia uko kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uskani nyumba yako, ufanye scanning, uangalie nyumba yako vizuri, alafu uiangalie hivi tu uone kutoka mwaka jana mwezi wa 7 kufikia leo mwezi wa 7, hiyo ni one good year. Ni kitu gani umenunua kwa hiyo nyumba worth 10,000? Ukikosa hiyo kitu uone itakwambia kwamba achievement yako iko chini sana. Achievement iko chini. Na hiyo ni kukwambia kwamba huenda uko kwa giza. Na unaelewa Mungu anataka tuendelee. Ndio Ayubu 8 mstari wa 7 imesema ya kwamba ingawaje mwanzo wako umekuwa mdogo, hatima yako itakuwa kubwa. Hata Maombolezo 3 inasema ya kwamba Mungu huashiria fadhili zake kila asubuhi. Every morning ameashiria mercies ndio uendelee. Ili ile makosa ulifanya jana Mungu asiyaone, usiseme ati Mungu anazuia uendelee. Anaashiria rehema ili makosa ya jana asiweze kuyaona, ndio usiseme ati ya kwamba ni Mungu anazuiaga niendelee. Mungu ako na haja watu wake waendelee. Alishika Daudi akiwa mtu mdogo, akamwacha Daudi akiwa mfalme. Akashika Abraham akiwa mtu mmoja, akamwacha Abraham akiwa taifa. Hata siku ya leo tunasema tunaitanishwa na uzao wa Abraham kupitia imani. Sisi ni mataifa kwa ajili ya Abraham. Mungu akishika mtu mmoja apelekane na yeye hivi, mtu ambaye wataelewana, anamwacha akiwa mtu mkubwa. Usiignore nafasi ya Mungu. Lakini ukiwa kwa giza, Ukiwa kwa giza utakuta maisha yako haina progress. Unakaa mahali pamoja na hakuna kitu kinafanyika. Unasimama mahali pamoja, visababu ni vingi vya kusema kwa nini isifanyike, lakini result ndizo hakuna katika maisha. Na hiyo ni kusema huyo mtu ako kwa giza. Jambo la tatu ambalo ningependa kukwambia ni jambo linaitwa disappointment. Nimesema mambo matatu ambayo inaonyesha ya kwamba uko kwa giza. Ya kwanza nimesema ni ignorance, ya pili nimesema ni non-achievement. Niko kwenye jambo la tatu la kukwambia ya kwamba mtu anajuaje ya kwamba niko kwa giza. Ni disappointment. Disappointment ni ile kufuatwa na matukio ya kukuvuja moyo. Umeapply kazi mahali na hata ukijiangalia unaona you are totally qualified. Hata wale uliongea na wao walikuambia resort zako ni kama zimetupendeza, na hivyo umeongea na sisi, we can reconsider you. Tunaona kama tunaweza kukuchukua kazi. O wetereire ukaigua ni maroyanire. Ukiwa umegojea hivyo na ulikuwa umeweka tumaini zako zote hapo ya kwamba kazi sasa nimepata, hata siombi tena, nikwambia Bwana ni asanti. Hata umeanza maombi ya kushukuru, Bwana ni asanti ya kwamba nimepata hii kazi, nimeigojea kwa muda mrefu. Unasikia habari ya kwamba walichukuana last week na wewe haukuwa katika hiyo list, mpaka unashindwa sasa ni nini baya na mimi. Disappointment ni kusema ya kwamba unaahidiwa vitu lakini hautaweza kuzipata. Unaahidiwa vitu lakini kuna vitu zinakuja maishani. Siku moja nikiwa nafanya kazi ya hoka, nikaenda nikanunua stoko yote ya pesa ile nilikuwa nayo, na mtu hoka hakuagi na pesa mingi. Nilinunua stoko, nilikuwa na shilingi 1,100 hapo. Nikaenda nikanunua stoko ya 1,100, nikabakisha 20 bob. Nikasema leo vile ni Saturday, nitaenda ni uzauze leo, watu wananunuaga sana, na kwa hivyo sitakosa pesa. Hata hiyo bao nilibakisha ni ya fare. Nikashughulika fare yangu, nikaenda mahali nilikuwa naenda kuanzia biashara. Kwa mfuko sina hata shilingi moja, nimetumia fare. Alafu badala ya kuanza kuuza, Mungu akakusanya mawingu. Na unajua hoka hutembea kwa barabara. Na dakika zilizokuwa mingi mvua ikaanza, kukaanza kunyesha. Mfukoni hauna hata shilingi, mahali huko hauna mtu wenu unaweza itisha pesa, haujui ufanye nini. Nilisikia machozi ikitoka peke yake, mpaka nikiuliza Mungu, mbona unifanyie hivi? Maana niliona hii ni Mungu amefanya, lakini haikuwa Mungu. Maana baada ya muda kipindi kidogo mvua ilikatika na niliweza kuuza shilingi 300. Niliona hiyo shilingi 300 kama milioni 1, lakini moyo wangu ulikuwa totally disappointed. Ukikuta unafuatwa na vitu za kukuvuja moyo, unasaidia watu lakini wao hawawezi kukusaidia. Wewe uko kwa giza, unasaidia watu, unawaambia jamani, wacha nitaongea na mtu fulani, ukishafanya hiyo yote watu wanasaidika, lakini siku ile wewe uko na jambo unahitaji kusaidiwa, unakuta hakuna mtu anakuona. Maandiko inasema Joseph akasaidia jamaa wakiwa naye jela, akamwambia Farao atakuregesha, utatengeneza divai tena na umpatie kwa mkono yake hiyo divai. Na ni kweli siku iliyofuata Farao akaita huyo jamaa akamregesha katika cheo yake kubwa ya kupatia Farao divai. Jamaa alipoenenda for 2 good years hakukumbuka Joseph akiwa jela. Mpaka Joseph moyo wake ukauliza, jamani, niko jela, si makosa nimefanya, lakini yule mtu ambaye anafaa kunisaidia na mimi mwenyewe nilimsaidia, nikamtafsiria ndoto, nikamwambia wewe utatoka na ukitoka maisha yako itafaulu. Yeye mwenyewe hakunikumbuka. Ningependa nikwambia kwamba matukio ya disappointment inatokeaga wakati mtu ako kwa giza. Inafaa ya kwamba watu wakuwe wanakukumbuka. Unapenda watu, unawapea vitu zako, lakini siku ile utakuwa na hitaji, unakuta ya kwamba hakuna mtu ambaye anataka kukuonea, hakuna mtu anakuonekania. Yaani unang'ang'ana na hali zako kivyako. Unakuta ya kwamba umeahidiwa na jamaa ya kwamba mimi nitakuoa, halafu mwishowe unasikia harusi imetangazwa kanisani ati ya kwamba anaoa, ama unasikia alioa last week.
Mpaka unashindwa, jamani, ni nini na mimi vile ameniahidi. Mmoja aliniambia kijana amemwambia atamuoa na akamwambia uza vitu zote za nyumba, maana ile nyumba nakaa hatuwezi toshea, vitu zako na zangu haziwezi toshea. Msichana akauza vitu na akaenda kwa kijana. Onere kufika kwa gate, caretaker akamwambia hiyo boma kuna mama ninamuona kwa hiyo boma kutoka last week alioreka. Sasa kwa hivyo sitaki uingie hapa ulete vita katika hii ploti. Ita huyo bwana akuja hapa muongelee hapa. Mimi sitaki vita nisiulizwe na mwenye nyumba. Msichana ananiambia alilia sana. Ni disappointment. Mtu akiwa kwa giza anakuaga disappointment. Unapatia watu idea. Unawaambia unafaa kufanya hivi, unawashauri vizuri, unafaa kufanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Ukifanya hiyo yote maisha yako inafaulu, inakaa mzuri. Ukigojea wewe hivyo umewaambia, wanakuja wanakuambia next time, tulifaulu hiyo kitu ulituambia ilifaulu. Wewe mwenyewe ukijaribu hiyo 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 ulisema inakataa, mpaka unashindwa nini bana mimi. Ni kwa sababu wewe mwenyewe uko kwa giza. Mwingine akiifanya itafanyika, lakini wewe mwenyewe ukijaribu kuifanya haiwezi fanyika. Na solution ya hizi vitu zote ni gani? Ni kujipeana kwa maombi. Ukishaelewa uko katika hii hali, mtu hutafuta mtu wa Mungu na kumwambia naomba uniombee. Unaelewa mtu ambaye anaitwa Jabez? Maandiko inasema ya kwamba alipoelewa ile ushugu anapitia ni nini imesababisha, alilia sana na kujitetea kwa maombi. Unaelewa mtu ambaye anaitwa Esau? Maandiko inasema ya kwamba Esau alipojua ya kwamba maisha yake imeingia giza, maana baba amebariki mwingine, alilia sana. Mtu hujitetea kwa maombi. Ukijitetea kwa maombi ndio unatoka kwa giza. Na jambo lingine ningependa kukuambia, mtu hufanya kitu cha kumpendeza Mungu. Ukipendeza Mungu utatoka kwa giza. Unafanya mambo ile mtu akifanya, Mungu anasikia moyo wake umefurahi. Kama umekuwa umezoea kwenda kwa waganga, kama umezoea kwenda kwa diviner, unaachana na hizo. Ukiacha kufanya hivyo utapendeza Mungu. Jambo lingine ni kunyenyekea. Watu wale wanyenyekevu ni gumu sana kuwafuga kwa giza. Mtu akijiinua, kiburi kiinuka, kiburi kuinuka hivi na kuigizaga kwa giza bila wewe kujua ni giza unaingia ndani yake. Lakini mtu moyo wake ukishuka chini, unyenyekee, kutoka hapo wewe unatoka kwa giza. Nimekufundisha mambo matatu ambayo unafaa kujua ya kwamba ukiwa na hii matatu utaingia kwa giza. Number one, nimesema ignorance, hali ya kupuuza. Unakuta mambo vile unayafanya unapuuza sana. Unakuta ya kwamba hakuna warning unaweza sikia. Unakuta ya kwamba hata ile pesa unashika kidogo unasema hai make sense, ni kidogo sana, haina maana. Unapojikuta katika hiyo hali, na ni shetani husababisha. Kama vile tumesomewa kitabu cha Waefeso, wewe uko kwa giza. Tukasema number 2, non achievement. Ukiangalia maisha yako you do not progress, wewe uko kwa giza. Mtu hutafuta misaada afunguliwe, mtu hutafuta maombi afunguliwe kwa giza. Number 3 tunasema disappointment. Hakuna mtu anakuahidi kitu anatenda. Ukikopesha watu pesa, uwakopeshe, alafu wewe unajua kabisa kabisa hawatakulipa, wanaedaga wakiedanga. Unakuta fulani, yani mpaka unaambia watu, wala watu wako na deni yangu wakinilipa nanunua gari, lakini ukweli ni ya kwamba hawatakulipa. Wewe uko kwa giza. Wakishika pesa hawakukumbukagi mahali, hata hawakumbuki wako na deni ati ya kwamba watakulipa. Ni kwa sababu wewe uko kwa giza. Mtu hujiombea atoke kwa giza, ama hutafuta misaada aombewe atoke kwa giza. Wacha nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amenisikiza jioni ya leo. Ninatangaza nuru yako na ushindi wako maishani mwake, nikiomba ya kwamba umuokoe na kila aina ya giza katika maisha yake. Na kwa sababu wewe umwaminifu katika kila njia, Baba, ninaomba ya kwamba ametumia dakika zake na masaa yake kusikiliza hii ujumbe, itakuwa ya faida. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wale wote wamefungwa kwa giza usiku wa leo wawekwe huru Bwana. Wale wamefungwa kwa giza wakaingia kwa misingi ya ulevi, Bwana anatangaza uhuru wao. Wale wamewekwa kwa giza, they are totally disappointed. Ameapply kazi mara mingi na hajawahi ajiriwa. Natangaza sasa Bwana aitaniwe hii wiki katika jina la Yesu. Ninatangaza hawa wamefungwa kwa giza ya kwamba ndoa zao zimeyumbayumba, zingine zimevujika, wanaitwa good for nothing in marriage.
Baba, natangaza hiyo mlango ufungike na ufike mwisho usiku wa leo. Hawa wamefungwa kwa giza, wanakuwa na ignorance ya hali ya juu, hakuna kitu anachukuliaga seriously. Natangaza hiyo mikamba za giza zinazomfunga, hakuna jambo anachukulia serious. Baba, naomba lifike mwisho siku ya leo na mabadiliko ipatikane. Ninaombea huyu ambaye hana kazi, ninaombea huyu ambaye ni mgonjwa, amefungwa kwa giza ya magonjwa. Ugonjwa ni kama ule mama ambaye alikuwa na nundu miaka 18 akatembea akiwa ameinama, na ni giza ya mwovu shetani inamfanya ainame. Baba, natangaza uhuru wake leo. Natangaza ushindi wa msalaba na kutangazia watu wako kwa damu ya mwana kondoo kuna kila suluhisho. Natangaza damu ya Yesu Kristo ilete suluhisho ya nuru katika maisha ya hawa watu kwa utukufu wako Bwana. Hata hii jamii iko kwa giza, hakuna mtu amesoma na hakuna mtu anapata kazi. Natangaza uhuru wao leo ya kwamba watapata kazi na masomo itashika hiyo jamii kwa utukufu wako Bwana. Hata huyo ambaye aliwekewa giza kupitia misingi ya uganga, alilogwa ama akapelekwa katika uganga akafungwa, natangaza uhuru wake leo na nuru yake leo. Mawazo ya watu wako Bwana ikuwe lightened na waone wema kwa utukufu wako. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen, amen. May God bless you. Naitwa Pastor Raphael wa CFF Makutano, na neema ya Bwana itutoshe. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725 947795. May God bless you, mtazamaji wa Gospel Voice TV, na mimi nakutangazia uone mema in Jesus name. Amen.